Akizungumza katika hafla ya kurejesha mbuga ya wanyamapori ya Amboseli kutoka serikali ya kitaifa hadi ya kaunti ya Kajiado, Rais William Ruto ameonekana kumjibu mtangulizi wake, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, kuhusu kauli kwamba serikali imeshindwa kutekeleza ahadi iliyotoa wakati wa kampeni ya mwaka 2022.
Amboseli haikusuluhishwa na rais wa kwanza, rais wa pili, rais wa tatu alijaribu lakini haikuwezekana, makelele ilikuwa mingi. Rais wa nne. Sasa nyinyi mkanipatia jina ya uchochezi na Roro Nguk ati ndio mimi nikuje nisuluhishe hii Amboseli.
Rais mstaafu Uhuru Kenyatta wakati wa mkutano na wanachama wa Jubilee kwenye kaunti ya Murang'a alitaka serikali kutimiza miradi yote ya maendeleo ya awali na ya sasa.
Kuna yale ambaye tulitimiza na kuna yale ambaye yalikuwa yamebaki ambaye yalikuwa yatakikana kuendelea.
Hata hivyo, wanachama hao wa Jubilee walidai serikali ya Kenya Kwanza inachukua muda mrefu kukamilisha miradi ya maendeleo, ila viongozi wa serikali wamewataka viongozi hao wa upinzani kueleza ajenda yao kwa wananchi.
And I want to ask our competitors very humbly, we need an agenda. Say, what alternative do you have to the housing project? What is your alternative to the universal health coverage?
How can it take 3 years to complete a project that we ourselves estimated ought to have been completed by now?
Rais Ruto alidai kuwa kwa muda mfupi ambao amekuwa uongozini, serikali yake imeimarisha uchumi anaodai ulikuwa umeharibika.
Wakati mlinichagua kama kiongozi wa taifa hii, tulikuwa na shida kubwa ya uchumi na mkaniambia nitatue maneno ya uchumi. Mimi nasimama mbele yenu leo kusema matatizo ya uchumi ya inflation, matatizo ya uchumi ya exchange rate, matatizo ya uchumi ya dollar reserves tumeshatatua na Kenya uchumi yake sasa iko timamu.
Wapinzani wetu walikuwa wanasema tu Ruto, Ruto, Ruto mpaka tukawashinda. Tuliwashinda au tukuwashinda? Si walikuwa tu wanaangalia Ruto wakidhulumu yeye?
Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.